Itakiwa iwe jana wafanye mkutano, wachague chama chochote chenyewe wataungana nacho, lakini kutokana na changamoto yenye iko kwenye chama cha utawala, pako watu wengi wanakipinga kile chama cha wazungu, hawataki kujichanga nacho. Kwa hiyo wakijichanga na kile chama cha wazungu, kile chama cha pili kwa ukubwa, tawala kinaweza kikasambuka, watu wakajigawa, wengine wakatoka emo. Ndio maana wameahirisha hivi tena, wanasubiria wiki ingine.
Huu mzozo ambao unaonekana kuwa ndani ya ANC unahusisha makundi gani na gani, na pengine nguvu ya makundi hayo ni yapi mpaka kusema kwamba endapo ANC ikiungana na chama cha DA huenda chama tawala kikavunjika vipande vipande?
Pako makundi, kundi la rais lenyewe linataka, kwa sababu hii nchi ubaguzi ni mwingi sana, wenyewe wanaendesha nchi ni wale mabosi wao, yale wale wabosi kabisa, wale wa mabepari, sio kama huko Tanzania Bakhresa wala Mo, wenyewe hawahusiki na kwenye government, lakini hapa wale wenyewe wanaendesha nchi ni wale mabepari, kwa sababu wenyewe wako na ardhi yote ni ya kwao, migodi yote ni ya kwao, yani uchumi wote wa nchi wako nao kwenye mkono. Jana usiku inasemekana kama chama tawala kikijiunga na kile chama cha DA, itabidi DA wape sharti, waambie ule mkuu wa DA anatakiwa awe deputy president, ni sawasawa kama na waziri mkuu. Na ikishatokea hiyo, muda tu mdogo watamfufulia kesi rais mwenyeko madarakani Ramaphosa, kuficha hela kwenye tandiko na ile kesi ya mauaji ile 2012 na kesi zingine za ufisadi. Maana yake katiba itamruhusu kwanza wamtoe, wakishamtoa ule deputy president kama waziri mkuu, yeye ndio anapita anashika usukani pale. Movie hapo inakuwa imeisha, utawala unakuwa umerudi kwa wazungu.
Hili kundi ambalo halitaki kujiunga na chama hiko cha DA ndani ya chama tawala cha African National Congress limeonyesha mwelekeo wa kwenda chama chochote kati ya kile cha Bwana Zuma cha Umkhonto we Sizwe au kile cha EFF cha Bwana Julius Malema.
Kwanza ngoja nikueleweshe vizuri. Katika kile chama cha Ramaphosa pako kama 30% hawataki kujiunga na hawa weupe hao, hawataki kabisa. Ndio maana wanasema wakipima tu kujiunga wanasambua chama, wanatoa wanatoka. Lakini tena wale wale maboti zao wale wazungu wanaiambia ANC ya Ramaphosa isijiungi na MK ya Zuma wala isijiungi na EFF ya Malema, kwa sababu hao watu wakijiunga ni mamoja, watakuwa na nguvu. Ndo mpaka hivi pako mtafaruku hadi toka jana, itakuwa mkutano uwe jana, wapange sali kila kitu, lakini mpaka hivi bado tunasubiria tena labda wiki au wiki mbili.
Katiba Afrika Kusini inaelekeza kuwa ndani ya siku 14 serikali iwe imeundwa. Sasa ikiendelea hii mizozo na suluhu isipopatikana, ni kipi ambacho kinafuata?
Lazima vurugu ziwe, kwa sababu hata jana usiku inasemekana kama mkubwa wa usalama wa polisi hapa KwaZulu Natal wamedeploy mapolisi wengi sana, hatujawaona lakini tumeshasikia hivyo wamedeploy, yani wameingiza wapolisi wengi kutoka mikoa mingine ingie hapo. Wako na wasiwasi panaweza pakatokea zile vurugu kama zile za 2021 Julai. Unakumbuka ule wakati tumefanya vurugu, tukaenda kuiba mashopu, tukaiba mavitu gani, tukasambua vitu.
Kuna baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti kwamba chama cha MK cha rais wa zamani Jacob Zuma kimepata ushindi wake mkubwa huo kwa sababu sehemu kubwa imepigiwa kura na watu wa kabila lake la Wazulu, na ukabila Afrika Kusini ni mkubwa. Pengine hizi kauli za ukabila katika siasa za Afrika Kusini zinamaanisha nini katika taifa hilo ambalo limepitia ubaguzi wa rangi kwa siku nyingi?
Kuna kitu kimoja sana sana si watu weusi tunatakiwa tuelewe. Wazungu ndio wanavipigia kura, kwa hiyo na wenyewe ni wakabila. Utanambia sio ukabila, jibu linakuja, manake ni wazalendo, wanapenda chama chao na wako na akili. Sasa kwa nini Waafrika Wazulu wasipigi chama chao kura? Kwa nini? Maanake hizi ni propaganda za kufanya watu wakose rai ya kwenda. Kwa mfano kama wewe si wa Arusha, Arusha umeanzisha chama, mwenendo wako tunaupenda, tunakupenda nawe. Kwa nini si watu wa Arusha tusikuchague wewe? Kwa wazungu tu wakimchagua Zuma inaonekana ni wabaguzi, lakini kwa wenyewe wakichaguliwa wenyewe na watu wao inaonekana wenyewe ni watu wa akili, watu wenye upendo. Sasa hicho ni kitu chenye kawaida Afrika inabidi tuamke. Na sasa nyie watu wenye mko na media mnatakiwa muoneshe uzalendo, kufundisha watu, yani ile inaitwa brainwash. Hao watu washatudanganya sana katika mambo ya media. Leo hivi tunaongea, jana kuna tajiri mmoja hivi bilionia hapa South Africa anasema eti hichi chama cha Zuma kiko danger kuliko chama cha Malema. Sasa kwa hiyo tuwakate hawa watu au watu wa KwaZulu Natal tuwatoe kwenye South Africa. Hilo ni neno libaya sana. Eti hao watu kwa sababu tunaona wako danger sana kwetu. Kwa nini basi tusiwatoe kwenye South Africa wabaki huko huko kwao? Manake nini ile neno? Neno libaya sana hilo.
Kwa hiyo unataka kusema yale ambayo Mandela na wenzake walikuwa wakipigana nayo juu ya ukabila, ukabila bado upo na manyanyaso ni makubwa kwa Afrika.
Bado ukabila bado upo. Ukabila huu utaisha mpaka rasilimali zirudi katika majority, yani katika watu wengi wa South Africa, njoo ukabila utaisha. Ndio maana leo mzungu yuko anawaambia hivi, mkitaka hivi vyama vya weusi vio, tutaifanya South Africa kama Venezuela, tutaifanya South Africa kama Zimbabwe. Yaani wanatutishia maisha sasa, ma investors tunakimbia wote nini na nini. Sasa kama hawataki si warudi kwao. Inaonekana kama hao wazungu si tunawategemea maisha yetu, lakini sio ukweli, wenyewe ndio wanatutegemea maisha yao. Kama hawataki warudi kwao, tusipigiane simu.
Hawa wazungu wachache unaowasema pengine wanamiliki uchumi wa Afrika Kusini kwa kiasi gani?
Pasenti 80 au 85 ni familia tu chache, kama familia 10, 15.
Sawa. Na hebu tuambie hapo Afrika Kusini ni majimbo gani ambayo yana wazungu zaidi?
Ndio. Pako ile ya Western Cape, Cape Town, ile ndio number 1 ile. Western Cape, Cape Town, North Cape na Mpumalanga. Hii hapo kwa Zulu Natal inaweza kuwa ni jimbo la 4 kwa wazungu. Wako kama 400,000. Mara ya mwisho nizama mwaka jana kwenye Google washakuwa kama 400,000 hivi. Lakini pangine wazungu wanafika hata milioni, milioni 2. Lakini wenye rasilimali yani hazifiki hata familia 20. Rasilimali zote, ardhi yote.
Julius Malema na chama chake cha EFF kwa muda mrefu ameonekana akiungwa mkono sana. Kwa nini katika uchaguzi huu amepata matokeo mabaya?
Swali zuri sana. Yale matokeo kwa mujibu wake amesema, mimi na siwezi nikakataa matokeo kwa sababu watu wangu wengi imekuwa ni mashabiki wa Zuma. Wakati Zuma hana chama, walikosa nafasi ya kwenda. Ni sawasawa nyumbani, nyumba iungue, baba asafiri, mimi nitakimbilia kuishi kwa Wadi Rashidi na familia yangu, wengine watabakia kule kule kwa ule shangazi yetu yule mwenye amemfukuza baba. Lakini siku yenye baba anarudi anapata nyumba, itabidi nikwambia Wadi Rashidi, mimi narudi nyumbani. Ye mwenyewe kasema hivi, kasema kura nyingi za Zuma zimetoka ni wale mashabiki zake walikuwa wanaishi kwetu, kwa sababu hawakuwa wanafurahia hii serikali. Mashabiki wengine wametoka kwenye serikali kwa sababu wameshaona, oh, hivi sasa acha tutoke mwa hichi chama chetu, hichi chama cha ANC, tuende sasa kwa mzee wetu. Ye mwenyewe kasema hivyo, kasema siwezi nikalaumu kwa sababu kura nyingi za Zuma zitoka kwetu, ilikuwa ni watu wake tulikuwa tunawahifadhi, wameonyesha upendo wao, akasema tunarudia kwa baba yetu.
Matatizo ambayo yanasemwa kwamba yamekuwa mengi mpaka chama cha ANC kupata matokeo hayo mabaya ni matatizo ya umeme na mengineyo. Hebu tuambie haya matatizo yana ukubwa kiasi gani mpaka ANC kupata nayo matokeo mabaya kiasi hichi?
Haya matatizo yameiathiri sana tena sana. Watu mmekuwa mko na viti 200 na ngapi, leo inakuwa viti 100, yani wameluzi kama viti 70. Hii yote inatokea kukosekana kwa ajira, matatizo ya umeme, na anaonekana analalia sana upande wa kusaidia hao mabepare hao, yani ndio anawaziwilia mali zao, maisha ya watu gisi wanavyoishi. Sio kama gisi nyie mko Tanzania mnategemea oh, South Africa bondeni Dizonga, maisha ni mazuri. Hamna, watu wapo wanateseka sana. Ramaphosa wazungu ndio wamemweka pale mpaka kwa huyu muda tunaongea na yeye yuko pale kwa sababu yao, kwa ile kuwalindia. Unajua yeye akishatoka pakiingia mtu mwenye anapinga wazungu, itabidi aende pale kama ile sera ya Zuma. Sera yake ni kurudisha ardhi na rasilimali katika watu wengi, yani zirudishwe kwenye government. Malema naye ni hivyo hivyo, anataka benki ya taifa irudi kwenye government, kwa sababu hapo hawana benki ya taifa.
Sasa Benki ya Taifa Afrika Kusini iko wapi?
Benki ya taifa iko chini ya mikono ya mtu,
Benki ya Taifa iko chini ya mikono ya mtu.
ndio wametaifisha kila kitu.
Ni nani huyo?
Malema ndio anataka irudie katika serikali. Benki ya taifa isiwi katika mikono ya watu.
Kwa hiyo Waafrika Kusini wanamchukulia mzee Jacob Zuma kama mkombozi, tunaweza kusema hivyo?
Wenyewe wanamchukulia kama mkombozi, wazungu wanamchukulia kama adui mkuu. Ndio maana mpaka sasa hivi wanaanzisha propaganda za kusema kama ni mwizi, mfisadi wa mali. Lakini hayo yote kwa sababu watu wengi wameshaanza kuelewa kama ukiona mzungu anakupigisha kelele sana, anasema wewe uko mbaya, maana yake wewe uko mzuri kwa taifa lako.
Kuna hii sera umesema kwamba Malema nayo kwamba akiingia anaweza akarudisha mashamba kama ambavyo ilikuwa Zimbabwe. Je, huko Afrika Kusini umilikaji wa ardhi kwa hao wazungu uko kwa namna gani?
Umilikaji wa ardhi wameuchukua wao, ishakuwa ni muda mrefu, lakini katika sheria, unajua kila kitu ni katiba. Wakipiga kura nyingi zikiwa pale kwenye bunge, wakipita inabidi warudishe, kwa sababu watakuwa hawana choice, watakuwa hawana choice kabisa wazungu, na wanalijua ile, ndio maana wanapigana chini juu Ili kutufanya watu tusikae pamoja, tusi unite, tukaliongelea hilo. Yaani hilo ni kitu cha wanapigania sana tena sana sana.
Sawa, wale makomredi wa chama tawala cha ANC wanazungumza nini sasa wakati huu wa haya yote ambapo chama chao kinazidi kupoteza uungaji mkono na haya ambayo umeyazungumza ambayo ni kama analimbikiziwa Rais Cyril Ramaphosa?
Wengi wao wale makomredi pako wenye wako upande wa Zuma na pako wenye wameshakula pesa juu wamewapa rushwa sana. Kuna wengine nimeona leo asubuhi na yeye ni mtu wa zamani anakuambia eti Zuma si msichangi na Zuma kwa sababu sio mtu mzuri, taweza akatufanya sio wote tukakosa katika mafanikio yao pale. Lakini sasa hivi tunaongea katika zile wizara kubwa kubwa, pako watu wengi wataacha kazi. Ikika tu Ramaphosa ajichange na chama cha DA, watu wengi katika wizara wataacha kazi. Inasemekana hata pako mama mmoja maarufu ni ule waziri wa mambo ya nje, watu wengi wanampendaga sana ule, na Naledi Pandor ule, na ule iko katika watu wenye wanaweza wakaacha kazi ikifikia kama ANC itajichanga na DA. Tena wafanyakazi hawana mambo ya kupindisha pindisha, wako straight sana.
Kwa maoni yako, kwa kumalizia, unafikiri ANC inaweza ikafanya muungano na chama kipi katikati ya haya yote?
Mpaka sasa wametuacha gizani, kwa sababu wale makomredi wengine wale wa ndani wazalendo wenyewe wanataka ANC ifanye muungano na chama cha Zuma na kile chama cha Malema, lakini mabosi hawataki kusikia hilo mabeberu. Tumesikia kama kuna chama kingine kiko kama kitoka chama cha sita au cha tano kama sikusahau, kinaitwa PA. Mwenyekiti wacho anakuambia eti mzee Zuma yeye yuko na plan B, anajua karata yenye anayofanya, na kile chama cha DA na cha ANC vikijichanga itakuwa ni big win ya Zuma, yani anakuwa ameisambua yote ANC, na ni ukweli. Sasa kama watajichanga, plan B kwa inakuja.